Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Serikali ya Volodymyr Zelensky kupitia majeshi yake imeamua kurusha ndege zisizokuwa na rubani nchini Urusi. Ndani ya masaa 5 Urusi imekuwa ikipambana kuzidungua ndege 87 zisizokuwa na rubani kutoka nchini Ukraine. Moscow kupitia mifumo yake ya ulinzi wa anga imeharibu na kuzidungua ndege 87 za anga zisizokuwa na rubani. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imeripoti kwenye chaneli yake ya Telegram. Imebainika kuwa ndege 5 zisizokuwa na rubani zilidunguliwa katika eneo la mkoa wa Moscow, zikiwemo mbili zilizokuwa zikielekea Moscow. Angalau ndege mbili zisizokuwa na rubani mbili zilipigwa risasi wakati wa kipindi maalum. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin na mkuu wa utawala ameeleza huko Moscow. Nyingine ndege 48 zilipigwa risasi juu ya mkoa wa Bryansk, 12 juu ya mkoa wa Oryol na 10 juu ya mkoa wa Kaluga, 8 juu ya mkoa wa Rostov na moja katika mikoa ya Tula, Kursk, Smolensk na Voronezh. Jeshi la Urusi liliandika kupitia telegramu yake maalum. Bado hakuna uthibitisho huru kwa taarifa ambazo zimetolewa kutokana na uwepo wa mashambulizi hayo. Hata hivyo, hakukuwa na maelezo zaidi juu ya taarifa hizo, lakini taarifa ni Ukraine imetumia ndege zisizokuwa na rubani kuzirusha kabisa ndani mwa Urusi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine ni mpango wa Volodymyr Zelensky baada ya kuulizwa swali na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba je, ana uwezo wa kurusha ndege hizo mpaka Moscow ama St Petersburg. Alisema uwezekano huo upo, na hivyo wachambuzi wanasema kwamba pengine ni majaribio ya kurusha ndege hizo ili tu aje arushe makombora. Mtazamaji wa The World News, hata hivyo, mapema wiki hii Donald Trump alitangaza kwamba Moscow ina siku 50 tu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano au itakabiliwa na vikwazo vikali na ushirikiano wa kijeshi ulioimarishwa na Ukraine, kauli iliyokosolewa vikali na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na kuitaja kama ni vitisho. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekosoa pia vikwazo vipya vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya na kuitaja hatua hiyo kama sehemu ya msimamo wa kuendelea kupinga Urusi. Hadi sasa tunaona msimamo thabiti wa kuipinga Urusi kutoka Ulaya. Tumesema mara kwa mara kuwa tunachukulia vikwazo hivi vya upande mmoja kama visivyo halali, tunavipinga. Wakati huo huo, tumepata kinga fulani dhidi ya vikwazo, tumejifunza kuishi chini ya vikwazo. Tutajitahidi kuchambua vikwazo vipya ili kupunguza madhara yake kuwa mabaya zaidi ya hayo. Vikwazo vipya huongeza athari mbaya kwa nchi zinazofuatilia vikwazo hivyo. Ni panga lenye makali ya pande zote mbili. Urusi na Ukraine zimefanya duru mbili za mazungumzo hadi wakati huu. Ni mazungumzo ya amani yaliyofanyika huko Uturuki mwanzoni mwa mwaka huu, ambazo zilipelekea makubaliano ya kubadilishana wafungwa na miili ya wanajeshi. Lakini bado hakuna tarehe iliyowekwa kwa raundi ya tatu, na pande hizo zinazopingana bado ziko mbali katika masharti ya kusitisha mapigano au kufikia makubaliano ya amani. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.